Naam.
Tatizo la Simba au tatizo la klabu ya Simba liko wapi? Unalojibu?
Simba hamna tatizo.
Senegal sikumpa nafasi.
Naam. Sababu yeye ndo mtu pekee ambaye alitoa ushawishi mkubwa hadi wenzake kurejea kutoka vyumbani, kwa sababu walishauzilia mchezo kutokana na maamuzi ambayo wao walikuwa wanaamini wanaonewa.
Penalti haina mwenyewe, lakini pia tukimaliza.
Hapana, mimi leo nakataa leo sasa mimi ndo navunja ule usemi kwamba penalti zina wenyewe.
Yes, bwana, moja ya kitu ambacho tulikuwa tunataka tukifahamu ni kumjua bingwa wa Afrika kwa mwaka 2025-26 wa mashindano ya kombe la AFCON, na tayari tumeshamfahamu ni nani huyo. Basi nikukaribishe mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi chako cha Sport Recap. Utakuwa nami Neema Kayugwa kama kawaida, lakini pia nitakuwa na Captain Joakim Mushi ambaye atahakikisha unapata taarifa zote kiundani, nani alideserve na nani hakudeserve kushinda ubingwa wa AFCON. Lakini pia kwa hapa ndani, kwa habari za ndani, tutaenda kumwangazia klabu ya Simba ambaye kwa siku ya jana ameweza kusale bao 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Shida iko wapi kwa klabu ya Simba ndani ya michezo mitano hajawa na mwendelezo mzuri? Basi endelea kusalia nasi, tunarejea muda si mrefu. Na kama unavyomuona Captain Joakim Mushi tayari yuko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa za kimichezo kwa undani zaidi, lakini pia yuko hapa kwa ajili ya kukujuza, je, Senegali walistahili kuchukua ubingwa wa AFCON kwa mwaka 2025 ambao mashindano hayo yametamatika kwa siku ya jana nchini Morocco. Joakim Mushi, kwema?
Kwema Kayugwa, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa? Mambo ni mengi, lakini muda unakuwaga ni mchache. Muda siku zote hautoshi kwa binadamu, ni kweli?
Ndio maana siku zote unaambiwa tuchunge muda kama ng'ombe.
Tuchunge muda
Kama ng'ombe. Maana ng'ombe huwa anajisaidia huku anatembea kwa ajili ya muda.
ya muda. Sawa, tuchunge muda kama ng'ombe ambavyo yeye anafanya kwa ajili ya kusevu muda. Lakini tukija sasa kwenye mambo ya mpira, Joakim Mushi, hivi kwa sasa hivi ukiulizwa tatizo la Simba au tatizo la klabu ya Simba liko wapi, unalojibu?
Naam, Kayugwa. Naam. Simba hamna tatizo.
Shida iko wapi? Angalia jana tunazungumzia waliweza kucheza mchezo wao wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sugar.
Naam.
Lakini pia ukiangalia wanaenda katika michezo mikubwa ya kimashindano klabu bingwa Afrika.
Naam. Naam.
Tukija kwa Simba siku ya jana dhidi ya Mtibwa Sugar bao 1-1.
Naam.
Angalia michezo mitano ya mwisho ya Simba tukichanganya mashindano yote, miwili ya kimataifa, miwili ya ligi, unakuja na mitatu nadhani, miwili ya ligi na mmoja wa kombe la Mapinduzi.
Naam. Naam.
Ukiangalia Simba amekuwa hawana mwendelezo mzuri.
Naam.
Wameshinda mchezo mmoja na Mbeya City, wamekuja wamefungwa na Azam, wamesale na Mtibwa, wamepoteza na Petro de Luanda na Stade Malien.
Naam. Sahihi. Naam. Sahihi. Sahihi.
Simba shida iko wapi?
Simba kikubwa mimi nachoona ni muunganiko, baadhi ya wachezaji bado hauko sawa. Na hii inatokana na nini? Hii inatokana na ingizo jipya la mwalimu Steve Barker. Unaona Simba wanacheza vizuri, wanafika eneo la kushambulia vizuri, lakini baadhi ya makosa ambayo ni ya mchezaji mmoja mmoja ndio anapelekea Simba mpaka kupata matokeo kama haya. Lakini pia usiwaongelee tu Simba, waangalie na wapinzani wao wapo vipi.
Yeah.
Angalia Mtibwa jinsi walivyokuwa wanacheza. Mtibwa aliwaheshimu Simba kwa kujua Simba ni timu kubwa. Kipindi cha kwanza walikubali kuwa nyuma ya mpira, ila baadaye dakika kama 30 wakaona kama wao pia wanaweza wakacheza. Angalia jinsi walivyokuwa wanacheza vizuri, wanatoka kwenye eneo lao vizuri. Kwa hiyo mimi ninachoamini Simba yani sio timu mbaya, wala Simba sio kwamba wako vibaya sana, ila kinachowakuta ni haya mabadiliko ya walimu. Unajua kila mwalimu anapokuja anakuja na formula yake, anakuja na mifumo yake. Kwa hiyo inategemea ni mchezaji gani ambaye anaweza kaingia kwenye mfumo wa mwalimu. Yep.
Kwa mechi ya jana na matokeo ya jana ya sare ya bao 1-1, nani alaumiwe? Alaumiwe amini kocha, wachezaji ama viongozi wa klabu ya Simba? Kati ya hao watu watatu, nani alaumiwe kwa matokeo ya jana? Tukiachana na Mtibwa performance ama kumheshimu Simba alikokuonesha.
Kikubwa siku zote anayelaumiwa mimi naamini ni mchezaji, kwa sababu huwezi mlaumu kiongozi. Kiongozi hachezi. Yaani sisi tumekuwa tunapiga kelele labda uongozi sijui nini, lakini kiongozi yeye ana play part yake kwamba kuhakikisha timu inakaa sehemu salama, wachezaji wanapata huduma zao ambazo wanastahili hivyo. Lakini tunapokuja kwenye swala la pichi, hilo tunawaachia wachezaji. Hata mwalimu kwenye pichi pia hahusiki. Yeye mwalimu kazi yake ni kwenye uwanja wa mazoezi. Tunapokuja kwenye mechi, wanaopambana ni wachezaji. Kwa hiyo hapa lawama kubwa tutawapa wachezaji, kwa sababu hata mchezaji anapokosa goli sio kwamba mwalimu anakopa uwanjani, ni yeye skills zake, kwa sababu kuna magoli mengine yanafungwa, unaona hapa sio uwezo wa mwalimu, huu ni uwezo wa mchezaji binafsi. Kwa hiyo ambao wanahitaji kupewa lawama na ambao wanatakiwa wajiangalie vizuri ni wachezaji. Yep.
Unaona Simba chini ya Steve Barker ikienda kurudisha kile kiwango chake ambacho tuli au watu wanakitamani, kwa sababu kwa sasa hivi Simba anaonekana ni kama ni timu ambayo inaweza ikagawa pointi kwa timu yoyote ile.
Ni mapema sana. Steve Barker hana michezo hata 6 ndani ya klabu ya Simba, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi naamini ni mwalimu mzuri kwa sababu ameshatuaminisha sehemu ambapo ametoka. Angalia Stellenbosch alipoitoa, angalia sehemu ambapo ilipo. Na kwa hiyo Simba mimi naona wakipa muda, wakimvumilia, anaweza akarudisha makali ya Simba. Lakini tukihitaji matokeo tu leo hii, mwalimu kaja leo hii, leo hii tupate matokeo, hatuwezi kupata kitu kizuri kutoka kwake.
Unamwona Simba akienda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na hii performance ambayo yuko nayo?
Mchezo Kayugwa siku zote una matokeo matatu, sijui unanielewa. Lakini Simba ukitaka kuangalia kwenye michuano ya kimataifa hawajaanza vizuri. Kwa hiyo mimi naamini hii ndo tani yao, yani kwamba tunaanza sasa ligi ndo tunaianza, kwa sababu kama ukijua wanaenda ugenini Esperance de Tunis na wao hawana matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi naona Simba wasipokaza raundi wanaishia kwenye makundi.
E bwana, Simba wasipokaza kwa msimu huu wa kombe la Liga Mabingwa barani Afrika wanaweza wakaishia hatua ya makundi. Hayo ni maneno ya Captain Jack Musha ambayo yanafika tamati ama yanatufungia kwa habari za hapa ndani kitaifa, na tukirejea basi tunaenda kumwangazia bingwa wa kombe la AFCON kwa mwaka 2025, si mwingine ni Senegal. Yes, bwana, ni wakati wa kimataifa zaidi, na hapa hakuna story yoyote zaidi ya kuangazia kile kitu ambacho kilianza na kikafika mwisho kwa siku ya jana. Ni Morocco dhidi ya Senegali walikutana kwenye fainali ya kombe la AFCON kwa mwaka 2025 ambapo mashindano haya yalifanyika nchini Morocco na yametamatika kwa siku ya jana kwa mwaka 2026 ambao tumeuanza Januari hapa. Tumeshampata bingwa wa kombe la AFCON Senegal.
Naam.
Sikumpa nafasi, ukweli niseme, sikumpa nafasi. Nilimpa nafasi Nigeria, Morocco pamoja na Congo kuchukua ubingwa.
Okay. Okay. Congo, DRC.
Ukiangalia Congo alikuwa na performance nzuri kwenye michuano ya kufuzu kombe la dunia.
Naam. Sahi.
Nigeria naye alikuwa na mchezo mzuri, nilimpa kwa sababu ni finalist wa msimu uliopita, akapoteza mbele ya Ivory Coast.
Naam. Sahi.
Morocco nilimpa kwa sababu ya mwenyeji wa hii michuano. Kuna vitu vingi ambavyo lazima kama mtoto abebwe.
Sahi. Sahi, sahi kayo.
Tuanzie hapo.
Naam.
Senegali bingwa kwa mwaka huu, tangu ameanza mashindano performance yake kafika fainali, kachukua kombe hili. Alistahili ama kuna kitu ambacho hakikuwa sawa?
Da, siku zote wanakuambia mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Haki yake kweli.
Ndio kitu ambacho kimetokea jana kwenye fainali ya 35 ya AFCON. Senegali walianza vizuri sana. Senegali walianza vizuri sana na pia walikamilisha vizuri sana. Japokuwa hapa katikati kuna ubaya ambao ulitaka kutokea, lakini tunaheshimu maamuzi ya wachezaji wakubwa. Tunamheshimu mtu kama Sadio Mane ambaye alionyesha ukomavu wake. Yaani jana ndo niliamini kwamba kijiji hakikosi wazee. Kwa sababu gani? Kwa maana Sadio Mane naye labda asingekuwepo, kwa sababu yeye ndo mtu pekee ambaye alitoa ushawishi mkubwa hadi wenzake kurejea kutoka vyumbani, kwa sababu walishauzilia mchezo kutokana na maamuzi ambayo wao walikuwa wanaamini wanaonewa. Lakini kwa jana walistahili kwa sababu walipambana, walilia sana wa Senegali. Tukirudi kwenye pichi Morocco walikuwa bora sana kipindi cha kwanza. Walijaribu sana kupushi, lakini Senegal naweza kusema ukomavu wao, unaona wana wachezaji wakubwa kina Mendy, unaona wakina bwana mdogo kina Lamine walikuwa wanacheza vizuri eneo la katikati, lakini hutoacha kumuongelea mtu kama Sadio Mane ambaye jana alikuwa shikiki. Kwa hiyo mimi naona walistahili Senegal. Yep.
E bwana, Senegali walistahili, ni maneno ya Joakim Mushi. Sasa turudi kwenye sasa mchezo husika. Mwenyeji amepoteza AFCON hii, amepoteza kombe hili akiwa nyumbani kwake.
Naam.
Watu wengi walijua kwamba Morocco katika mashindano kuna namna kama kabebwa.
Naam.
Unaendana na hii kauli, ni kweli Morocco alibebwa mpaka akafika fainali? Na ukiangalia kwa siku ya jana, kila maamuzi ambayo yalikuwa yanafanyika kwa ajili ya Morocco, watu wengi walikuwa wanapiga makelele, inakuwaje inakuwaje?
Naam. Naam.
Tuje kwenye tukio la penati, lakini tuje kwenye goli la ambalo lilikataliwa.
Naam. Naam.
Yupi alikuwa sahihi na yupi hakuwa sahihi kwenye yale maamuzi mawili?
Tukianza kwenye Senegal, mwamuzi alikuwa sahihi kwa maamuzi Kayugo, kwa sababu kabla ya Diouf kupiga kichwa ule mpira alimsukuma Hakimi, sijui unanielewa, na ikawa ni sahihi, yani ilikuwa ni sahihi, sio goli. Lakini tukirejea kwenye goli, kwenye penalty ya Morocco alopata, nayo ilikuwa ni penalty halali, kwa sababu ukiangalia ule mpira kabla kupigwa kona, Bwana mdogo Diouf alimvuta Ibrahim Diaz na ilirudiwa na watu wote wakaona, lakini mashabiki ama wachezaji walichokuwa wamemind ama kilichowafanya hadi wakazilia ile mechi ni kwa nini mwamuzi hakwenda kuangalia tukio lao kwenye VAR. Lakini tukio lake la Morocco alishawishiwa sana na wachezaji wa Morocco, mmoja wapo akiwa ni Ibrahim Diaz ambaye alionyesha kabisa kwamba kuna kitu alikuwa anadhamiria, na kweli mwamuzi akaingia kwenye mfumo wa Morocco akaenda kujiridhisha kwenye VAR, na kweli ilikuwa ni penalti halali, lakini wa Senegali walikuwa wanaonekana kama wameonewa na ilipelekea sasa paka wao kuzilia mchezo. Yaani ninavyoongea Kayugwa, uwanjani walikuwa wamebakia tu wachezaji wa Morocco. Sijui unaelewa, lakini narudia kusema tena, tumsifu sana Sadio Mane.
Yeah.
Kijiji hakikosi wazee, busara zake, ule upambanaji wake, matukio ambayo ashapitia makubwa kama yale, ndio ilibidi sasa awashawishi vijana, kwa sababu ukitaka kuangalia timu ya Senegali wana vijana wengi, miaka 25, 24, 23, 22 hadi 20, 21, hadi wana kijana ambaye ana miaka 18. Unaona ni timu ya aina gani? Kwa hiyo nani Sadio Mane alitumia busara zake na baadhi ya magwiji wa Senegal wakiwemo wakina Alhaji Diouf waliweza kumuita Mane na kuambia bana, hebu washawishi wenzako warudi, na kweli akawashawishi wakarudi, na walivyorudi ni kama Mungu alikuwa upande wao. Angalia penalti ambayo alienda kupiga Ibrahim Diaz, wa Morocco wote wamelia.
Yeah.
Hata kama wewe Kayugu leo ukipewa ule mpira upige, huwezi piga kama penalti kama ile, kwa sababu ni kwa nini? Ni penalti ya ushindi, ni penalti ya maamuzi, ni penalti ambayo wewe ukiscore mpira umeisha, wa Morocco wote wanakuwa na furaha, afu unaenda kupiga penalti kama ile dhidi ya nani? Golikipa kama Mendy ambaye tayari ana UEFA Champions League, yupo Uarabuni, sio kwamba ni pabaya nani Saudia, lakini kule pia anafanya kazi kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho alifanya Ibrahim Diaz, ana deni kubwa sana kwa Morocco.
E bwana Ibrahim Diaz ana deni kubwa kwa upande wa Morocco, lakini binafsi yangu penati waga siku zote nasema haina mwenyewe, haina mwenyewe penati.
Kayugwa hapana, hapana. Kayugwa sawa, piga penalti at least basi hata upaishe tuone huyu alikuwa kweli ana nia ya kupiga shoot. Unapiga penalti kama ile kwa kipa kama Edward Mendy.
Moshi, kila mtu ana aina yake ya upigaji tu, yani tumalize kwa kufunga kwamba tuseme penati haina mwenyewe, lakini pia tukimaliza
Naam. Hapana, mimi leo nakataa leo sasa mimi ndo navunja ule usemi kwamba penalti zina wenyewe.
basi sawa, penati zina wenyewe, lakini mi nakubali kwamba penati haina mwenyewe.
Penalti zina wenyewe.
Sawa, kwa matukio ambayo yamefanyika Morocco, kila kitu AFCON sasa ni kwa nchi tatu, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda kwa mwaka 2027.
Naam. Naam. Sasa
Una kipi cha kushauri nchi hizi tatu, haswa Tanzania ambao mimi natumaini huenda tukawa wafunguzi wa mashindano haya ya mwaka 2027?
cha kuwaambia tutengeneze timu. Yaani tutengeneze timu tu, tusitegemee huruma ya mwamuzi asije akatukuta na sisi kama alivyowakuta wenzetu. Tutengeneze timu.
Ya, Joakim Mushi anamaliza kwa kusema kwa mwaka 2027 ambapo mashindano ya AFCON yatakuja kufanyika nchini Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, basi tutengeneze timu haswa, akihimiza ni timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwa sababu tusitegemee maamuzi ambayo Morocco kuna muda alikuwa anapewa na wengi waliona kama anabebwa kutokana na wenyeji, basi na sisi tutafanyiwa hivyo. Wale ni Waarabu, wanajua kucheza na akili za waamuzi.
Sahi, sahi Kayuga, sahi.
Sisi hatuna la ziada undani. Nyuma ya kamera alikuwa ni Apostle Master, unaweza kumuita shabiki wa Manchester City Lialia. Sisi hatuna la ziada, mengine tutakutana nayo.
Sato Hiroshi.
Hilo jina kuna namna inabidi nijifunze.
Sahi. Sato Hiroshi nyuma ya kamera.
Hatuna la ziada, tunafunga hivyo. Endelea kufuatilia FGA TV.